Assalamu alaikum watoto wazuri, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Kids Corner, na mimi ni Miss Mariam na niko tayari kuwatolea hadithi nzuri kabisa leo. Hadithi yetu ya leo inahusu watu wawili waliokuwa sio Waislamu. Sasa siku moja paliondokea watu wawili walikuwa sio Waislamu, wenyewe walipanda ndege, walikuwa wanaelekea mahali wenyewe. Sasa kwenye hiyo ndege mara kukaingia familia ya Kiislamu. Sasa ilivyoingia hiyo familia, wale watu wakaudhika kwa sababu ilikuwa hawapendi Waislamu. Sasa wenyewe walikuwa wakasema, "Sisi hatupendi Waislamu, lakini ngoja tuwaudhi." Wakakaa wakaanza kupiga stori. Sasa yule mmoja akamwambia mwenzake, "Hoja mimi nimetumwa niende Saudi Arabia, lakini sipendi kwenda Saudi Arabia kwa sababu kuna Waislamu wengi, kila nikienda napatana na Waislamu." Yule mwenzake akamwambia, "Pia mimi nimeambiwa niende Pakistan, lakini tunajua Pakistan venye kumejaa Wahindi Waislamu. Sitaki kwenda huko." Basi mwingine akamwambia, basi mimi nishawahi kwenda Iran. Nilivyoenda Iran nikapatana na Waislamu wengi, nikazidi kuudhika. Yule mwingine akamwambia, basi kila mahali unapoenda, maanake mimi nishawahi kwenda mpaka France, lakini nilipatana na wao, maanisha Waislamu wako kila mahali, sisi tutafanyaje? Wale familia ya Kiislamu huko nyuma yao walikuwa wawasikiza tu, washangaa, hawa ni watu aina gani? Na sisi Waislamu tuko kila mahali. Ukienda kila mahali lazima upate Muislamu mmoja ama zaidi, yaani hamna mahali penye hakukosi Waislamu. Wakashangaa watawaambia nini? Sasa wale watu wale waliokuwa si Waislamu wakazidi kuongea vibaya kuhusu Waislamu. Sasa hawa Waislamu wakaudhika. Sasa mmoja wa wale familia ya Kiislamu akasema, akamwambia, ndugu yangu, mimi naweza kukuambia mahali penye utaenda hutokutana na Waislamu wengi. Akamwambia mahali gani? Akamwambia ukienda motoni upatane na Waislamu wengi, maana Waislamu na dini yao si wote tutaenda wapi? Peponi. Yule akashangaa, akakasirika, akaghadhabika, akasema mbona huyu anitukana? Yule Muislamu akamwambia, samahani ndugu yangu, mimi sikutukani, lakini nakwambia ukweli. Manake nikisema nikudanganye uende mahali fulani ukose Muislamu, nikisema nikudanganye uende mahali fulani ukose Muislamu, itakuwa napata dhambi. Maana dunia hii nzima hakuna mahali utakosa Muislamu. Kila mahali unapoenda lazima upate Waislamu, ila ukienda motoni utakosa Waislamu. Yule mtu akakasirika akasema, poleni, samahanini sana, mimi siongelei tena Waislamu vibaya, na pia umeniambia ukweli, maana hakuna mahali penye sisi tumetembea tukakosa Waislamu. Pole, sitaongelelea tena dini yenu vibaya, nitawaheshimu Waislamu kama venye nyinyi mnatuheshimu dini yetu, maanake sijawahi kusikia Muislamu yoyote akiongelelea dini nyingine. Basi wakaendelea na safari yao, wakafika mahali kwa salama na amani. Hadithi yetu inatufunza nini? Inatufunza kama mimi tuseme mimi ni Muislamu, sifai kuongelelea dini ya mwenzangu vibaya, na lazima niheshimu dini yao. Sasa umeona wale wenye walikuwa si Waislamu walianza kuongelelea dini ya watu vibaya. Ndio maana yule Muislamu akamwambia aende wapi? Aende motoni, hatakutana na Waislamu. Lakini yeye angeanza kuongelelea vizuri ama angenyamaza, kusingetokea na haya yote. Kwa hivyo watoto wazuri, tusiongelelee watu vibaya. Kila mtu ana dini yake na si wote twafaa tuheshimu dini za wenzetu. Tunafaa tuheshimu dini ya Kikristo, tuheshimu dini ya Kihindi, dini zote twafaa tuziheshimu. Kila mtu aabudu dini yake kwa amani. Haya, maasalam, tupatane tena kwenye Kids Corner nyingine. Bye.